Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga imewahukumu watu wawili kunyongwa hadi kufa katika kesi mbili tofauti baada ya kupatikana na hatia ya kuua wake zao kwa kukusudia.
Hukumu hiyo imetolewa na Jaji wa Mahakama Kuu ya Sumbawanga, Jaji Adam Mambi, katika kikao cha mahakama hiyo kilichofanyika katika mahakama ya wilaya ya Mpanda mkoani Katavi. Mwandishi wetu Adolf Mbata na taarifa kamili.
Katika kesi ya kwanza, Mahakama Kuu imemhukumu Shija Sosoma, mkazi wa kijiji cha Mamba wilaya ya Mlele, kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua kwa kukusudia mke wake kwa kumchinja, akimtuhumu kumuua kwa njia ya kishirikina mtoto wa mke wake mdogo. Awali kwenye kesi hiyo, mwendesha mashtaka mwanasheria mkuu wa mkoa wa Katavi Achilles Mulisa alidai mahakamani hapo kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Januari 23 mwaka 2012 katika kijiji cha Mamba. Mwendesha mashtaka huyo alidai kuwa mshtakiwa baada ya kufanya mauaji hayo alikwenda kutoa taarifa kwa balozi wa nyumba kumi na kumweleza kuwa amefanya mauaji ya kumuua mke wake mkubwa kwa kuwa amemuua mtoto wa mke wake mdogo. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Adam Mambi ameiambia mahakama kuwa kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mahakama pasipo shaka yoyote imeridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka na kumhukumu kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 196 na 197 cha kuua kwa kukusudia. Katika kesi nyingine, Mahakama Kuu ya Sumbawanga imemhukumu kunyongwa hadi kufa Monde Ndushi mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa kijiji cha Malendi, tarafa ya Mpimbo, wilaya ya Mlele, baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake kwa makusudi. Mwendesha mashtaka mwanasheria wa serikali Jamila Mzilai aliiambia mahakama kuu mshtakiwa alitenda kosa hilo hapo Machi 12 mwaka 2016. Siku hiyo ya tukio, mshtakiwa alidaiwa kumuua mke wake aitwaye Ngole Njile kwa kumchoma kisu kutokana na ugomvi wa kifamilia. Baada ya kusikiliza pande hizo mbili, Jaji Adam Mambi ametoa nafasi kwa upande wa utetezi kuweza kujitetea na kisha kuiambia mahakama kuwa mshtakiwa amepatikana na hatia ya kosa la kifungu cha sheria namba 196 na 197. Kutoka hapa Katavi, Adolf Mbata, TBC.